Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV Online, basi nikukaribishe tu kuendelea na mkasa wetu wa Maajabu 7 katika sehemu ya 7. Ila kwa kuanza tu nikukumbushe ilipoishia katika sehemu ya 6. Nilikuwa na sali kimoyomoyo kwamba iwe ni kufumba na kufumbua, Ali awe amesimama mbele yangu akiniambia chochote peke yangu ili nijue kama hatima ya mimi na yeye ni pale, na pia nijue kuhusu mwanangu. Basi tukiendelea na mkasa huu katika sehemu hii ya 7, niligundua kuwa kutokutulia kwangu kulitokana na ukweli kwamba nilimuona mtoto akiondoka na baba yake. Niliendelea kuamini kuwa wote waliokaa mle ndani hakuna aliyejua kama mimi na mwanangu tulishawahi kuishi ujinini na mazingira ya huko nayajua vizuri. Ghafla nilijikuta nikiwa na wanawake wengi ndani, kisha kwa mbali nikajikuta niko kwenye mazungumzo na Ali, mazungumzo ya siku nyingi sana tulipokutana kwa mara ya kwanza. Ilikuwa hivi: unakwenda wapi? Nikamjibu Ilala, nasubiri daladala. Akaniambia twende tu, na mimi nakwenda Ilala. Nikaguna. Akaniuliza unaitwa nani anti? Nikamwambia Sakina. Akasema Sakina tu. Nikamwambia Sakina Ali. Akasema oho, asante sana, mimi naitwa Ali. Nikasema ha? Akaniambia mbona umestuka? Nikamuuliza Ali tu. Akasema Ali na Kisa. Nikamwambia Ali na Kisa. Akaniambia mbona kama umeshangaa anti? Nikamwambia hata jina lako linafanana na jina langu. Akasema lipi hilo la Ali? Nikamwambia hata hilo la ukoo la Nakisa. Akasema ee. Limefanana sehemu gani? Nikamwambia sina Kisa, ukigeuza inakuwa Sakina. Akasema oho, hivi kweli? I say, kweli bwana, yani hata wazo sikuwa nalo. Nikamwambia ni kweli amefanana sana. Mimi nikamuuliza kwani mlikuwa wawili ndani ya gari? Akasema ndiyo. Kwani hukuniona? Nikamwambia hapana, kwanza sikumbuki kama nilipoingia niliangalia nyuma. Akaniambia sasa unapandaje gari bila kuangalia nyuma Sakina? Hujui kwamba ni hatari kubwa? Nikamwambia kweli lakini. Akasema lazima uwe makini bwana. Ilala sehemu gani? Aliniuliza akiwa amemalizia kusema kuhusu makini. Nikamwambia kwani nyie mnakwenda Ilala ya wapi? Akasema Ilala Bungoni. Nikamwambia na mimi Bungoni. Akaniuliza Bungoni sehemu gani? Nikamwambia nyuma ya Mungu Mengi Hoteli. Akasema na sisi tunaenda huko huko. Nikamwambia acheni utani wenu bwana, kwani nyinyi ni wakazi wa maeneo hayo? Akasema hapana, ila tuna shida na mzee mmoja. Nikauliza anaitwa nani? Mimi mwenyeji wa pale. Wakaniambia mzee Salim. Nikamwambia sasa mbona huyo ndio mwenye nyumba yangu? Wakasema kweli? Nikamwambia kweli kabisa, tena anaumwa. Wakajibu wote kwa pamoja, tunajua tunajua. Nilipokuja kuzinduka nilikuwa natokwa jasho. Nililala kwenye mkeka peke yangu, huku waombolezaji wengine wakiwa wamesimama kunizunguka. Wengine walikuwa wakinipungia kwa kanga ili nipate upepo. Basi wanawake walinihurumia sana, wakaniambia pole sana binti. Nikawaambia asanteni sana, kazi zinaendelea. Lakini niliuliza nikiamini kwamba pale nilikaa kwa muda mrefu, pengine hata kuzika walishamzika mwanangu. Wakaniambia kila kitu kinakwenda sawa sawa. Nikawauliza mama yuko wapi? Nilionyeshwa mama alipo, ambapo yeye na wanawake wengine walikaa jirani na mlango wa kuingia chumbani kwangu. Nikamtazama usoni, naye alipoona namwangalia akaja. Akaniuliza vipi mwanangu? Nikamwambia salama mama, mmeshazika? Akasema bado. Nikamwambia lakini tutazika leo. Akasema utaratibu uko pale pale. Mama mmoja aliamuru kwamba kabla ya muda wa mazishi ni lazima nipelekwe kuoga kwanza. Nadhani ni mambo ya mila na desturi za sasa, lakini kwangu mimi sikuona kama ni jambo lenye umuhimu mkubwa kwangu. Nikiwa naogeshwa, maana sikuwa naoga mwenyewe. Mwanamke aliyekuwa akiniogesha akaniuliza maswali haya, ambapo na mimi nilimjibu. Akasema hivi, kwani wewe ulikuwa unaishi hapa kwa baba yako? Nikamjibu ndiyo.
Akaniambia toka lini? Nikamwambia muda mrefu. Niliishi Dar kwanza, nilipojifungua nikaja huku. Akasema hapo ndipo ninapotaka mimi. Najua ulikuwa unaishi Dar. Sasa ni lini ulikuja hapa kwa wazazi wako? Kabla sijamjibu nilimwangalia usoni. Sikuwahi kumwona mwanamke huyo. Nikamwambia nilikuja muda mrefu sana. Akasema baba marehemu yuko wapi? Nikamwambia alikuja juzi lakini kaondoka. Akaniuliza kwenda wapi? Nikamwambia karudi kwake. Akasema ana habari. Nikamuuliza kuhusu nini? Akaniambia kwamba mwanae amefariki. Nikamwambia sijawasiliana naye. Akasema kwa nini? Nikamwambia simpati kwenye simu. Akauliza namba yake unayo? Nilishtuka kusikia swali hilo. Ni kwa nini aniulize kuhusu hilo wakati anajua wazi kwamba yule ni mume wangu? Sasa nitakosaje namba yake ya simu? Kwa nini nisiwe na namba ya baba mtoto wangu? Nilimuuliza. Mara akaja mwanamke mwingine ambaye naye simfahamu akasema, Sakina, unaendelea vizuri? Nikamjibu ndiyo. Hapo nilikuwa nimekaa kwenye kiti cha mti cha chini maarufu kwa jina la kigoda. Nadhani mama Kinasa anaendelea kukuogesha vizuri. Nilistuka sana kwani Kinasa ni jina nililolikumbuka vizuri. Ni jina la msichana wa kazi wa Ali enzi zile. Akaniambia mbona umestuka? Mama Kinasa aliniuliza akiendelea kuniogesha. Kabla sijamjibu nilisimama nikaendelea kumshangaa. Nikamwangalia na yule mama mwingine, wote nikawakumbuka, lakini sikuweza kusema niliwaonea wapi, hata pale nilipojaribu kufikiria kwa muda mrefu. Mama Kinasa aliniambia kwa uso wenye huruma, kaa Sakina. Nilikaa, akaendelea kuniogesha huku akiendelea kuniuliza. Wakati huo yule mwanamke mwingine aliondoka zake kurudi ndani kwa wanawake wengine. Tulibaki wawili sasa, mimi na mama Kinasa. Akaniambia, hivi Sakina, kuna kitu nataka unijibu. Sijui utaweza? Nikamwambia kama kipi? Akaniambia unamjua mwanaume mmoja mrefu wa wastani mweupe kama ana asili ya Uarabu hivi? Nikamuuliza anaitwa nani? Akaniambia Ali. Nikamwambia Ali? Akasema eh. Nikamwambia Ali ni mume wangu au Ali yupi? Akaniambia ni mumeo yule. Nikamwambia kwanza wewe unasema Ali yupi? Maana ulivyomsimulia ni kama Ali mume wangu mimi. Akaniambia huyo huyo basi. Nikamuuliza kwani kafanyeje? Akaniambia ni kwa nini akufanyie hivyo? Nikamuuliza kanifanyia vipi? Akaniambia akuchukulie mtoto kwa mshahara kukuachia fedha nyingi. Nadhani hata zile fedha kesha zichukua pia. Nilistuka, nilisimama, nikavaa na kutoka mbio kuelekea ndani. Niliwakuta watu bado wapo sebleni, msiba ukiendelea. Nikawapita hadi chumbani kwangu, moja kwa moja kwenye kabati kuangalia mfuko wenye fedha. Nilikuta fedha zipo salama, ila kitandani kuna barua tena. Ili niisome vizuri ile barua, niliamua kuufunga mlango kwanza, asije mtu akawa ananifuatilia na kuingia. Na kweli, maana ili namaliza kufunga tu, kuna mtu akashika kitasa na kukizungusha, lakini sikumjali. Nilichukua barua haraka na kuifungua, nikaanza kuisoma. Iliandikwa hivi: Kwako Sakina, mimi mumeo Ali. Pole kwa matatizo aliyokupata. Nimemtuma mtu mwaminifu alete barua hiyo, nikiamini kila kitu kitakuwa siri. Sakina, napenda kukupa maelekezo machache kuhusu hali halisi ya kile kilichokupata, kuondokewa na mwanao. Natumia lugha ya kuondokewa badala ya kufiwa kwa sababu mwanao yuko hai huku nyumbani. Kilichotokea ni kwamba Sakina, wazazi walisema kwa mtazamo wao wewe usingeweza kuishi huku kwetu. Sijui waliona nini, hawakuniambia, ila kwa mimi nilichoona ambacho nakiri usingenifaa ni kitendo cha kugundua uliwahi kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Nilipofika hapo nilishtuka, nikasita kuendelea kusoma barua ile. Nikakumbuka hiyo siku ilivyokuwa. Nilikutana na kijana mmoja anaitwa Masud.
Masudi alinitongoza, nilimkatalia kata kata, lakini alitumia ushawishi mkubwa mpaka nikaenda kwake. Hapa habaki baa. Kufika tulifanya maandalizi yote ya kukutana kimwili na hatimaye ikawa hivyo. Lakini sijui nini kilitokea, kwani niligundua Masud alikuwa ananitumia kinyume na maumbile, lakini nilikosa ujasiri wa kumwambia chochote hadi nilipomaliza. Sasa kama ilifika hatua Ali akajua hilo, kweli ni jini. Basi nikaendelea kuisoma barua ile. Kwa sisi majini, usafi ni kitu muhimu sana. Tunaheshimu njia za kibinadamu kila moja ikitumika kuhusiana na uhalisia wake kulingana na madhumuni ya uwepo wake. Wewe ulikosea sana kwa hilo pekee. Ilikuwa ngumu mimi kukubali kuendelea kukufanya uwe mke wangu. Hata hivyo, Sakina, usiwe na wasiwasi kuhusu mtoto wako. Anaishi vizuri sana. Wakati naandika barua hii alikuwa pembeni yangu akicheza cheza. Huyu mama Kinasa aliyekuwa akikuogesha ndiye mlezi wa mtoto wako huku. Kwa hiyo mpe ushirikiano mkubwa. Kikubwa ambacho nakuahidi, nitakuongeza fedha kwa minajili ya kukuwezesha umudu kufungua biashara kubwa ambayo itakukomboa maishani mwako. Ila sharti langu moja, usije ukarudi tena kufanya mchezo ule mchafu. Ali aliyekuwa baba wa mtoto wako. Kama una swali uliza sasa hivi. Cha kwanza kuwaza ni jinsi gani nitamuuliza mtu ambaye hayuko mbele yangu? Nilijiuliza, au alimaanisha niulize kwa njia ya barua? Wakati nawaza hayo, chini ya mwisho wa ile barua yalitokeza maandishi hayo kwamba sina maana uulize kwa njia ya barua, toa sauti. Niliguna kwanza, sikufikiria kama itakuwa hivyo. Lakini Ali, kama uligundua nilifanya mapenzi kinyume na maumbile, kwa vyovyote vile pia ulibaini jinsi gani nilishiriki kitendo bila ridhaa yangu. Nilisema huku nikikodolea macho ile barua nikiamini nitajibiwa kwa njia ile ile ya maandishi kujitokeza, lakini ikawa tofauti, kwani kilichosikika ni sauti kutoka nyuma yangu. Ndiyo Sakina, lakini kilichonifanya ni kuhukumu kwa hilo ni kwamba hata ulipobaini uko katika matumizi tofauti, hukuonesha kushtuka, ulitoa ushirikiano kwa yule bwana Masud. Basi huo ndo mwisho wa mkasa huu katika sehemu ya 7.